Kwa ajili ya kufika hapa. Mimi ningekuomba Mheshimiwa Gavana, sitasema kitu, kitengo changu mimi cha dua, lakini kwa nafasi hii na kuomba shekhe langu usimuache. Ni shekhe katulea tukiwa wadogo, alhamdulillah mpaka sasa hivi tukafikia. Kwa hivyo walimu utakaowachukua, basi shekhe langu tu usimuache. Mwenyezi Mungu inshallah akupe afya, akupe umri mrefu, na aweke amani katika nchi yetu ya Kenya, na aweke amani Kwale kaunti yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Aya, sasa nitamkaribisha Sheikh Badru. Sheikh Badru, tutakwambia kwamba Kwale County tumepona baada ya kupata gavana Mama Fatuma, na ni kweli ni lile jina la Fatuma mwenyewe, kwa sababu katika masala ya hafla hizi wallahi ametushajiisha. Hafla zimekuwa na nuru, mpaka madrasa ambazo zilikuwa haziweki hafla siku hizi zaweka, kwa sababu wameona mama gavana sasa mayonda yendeka sana. Kwa hiyo mama, twakushukuru kwa kazi yako nzuri unaoifanya. Juzi umekuwa Tiwi, ukiingia mimi nimetoka nimeenda Mwalibamba, maana na menza uambo na masamati, kuna hafla nako iko. Kwa hiyo kwa sababu ya kushajiisha haya mambo ya dini, ukakata shauri, ukakata hafla zako zote. Ndugu yangu Mshenga leo alikuwa ananiambia gavana leo ana mambo mengi, lakini amewaheshimu sana na ameheshimu dini yake. Na sisi Mwenyezi Mungu tukuombea akujaze kila la kheri, akufungulie milango ya kheri inshallah. Kwa hiyo Sheikh Badru, sisi bado dua zako twazihitaji juu ya yule mama, Mwenyezi Mungu azidi kumlinda inshallah. Hii nafasi ni yako kwa sababu wewe ndio mwenye muungano, uzungumze kiasi, kisha gavana tutarudisha kwa protocol yao kwa admin, lakini gavana tungemuomba tulee shahada mbili tatu, kisha baada yake tutamruhusu. Kwa hiyo baada ya Sheikh Badru.
Tukimwangalia gavana wetu tunaweza kumlinganisha na rais wa Tanzania, bali yeye ni zaidi, kwa sababu rais wa Tanzania anasifika popote anapokwenda, hijabu hajaiwacha. Hijabu ameonyesha dini yake, anaitangaza dini yake. Juzi alikuwa Omani, mavazi yake mavazi ya heshima. Na gavana yetu mahali popote tunapomwona tunaona na mavazi ya heshima. Hii ndio sababu ya dini, dini ikiwemo ndani ya moyo na hali yadhihirisha, haina lazima uzungumze, ile hali yako yaonyesha kwamba mimi nina dini na lazima niheshimu dini yangu. Kwa hivyo tukupongeza kwa hali kama hiyo, popote unapokwenda twakuona kwa mavazi, twajifakhiri kwa hali kama hiyo. Twazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, na kwa sasa kwa sababu wakati hautoshi, insha Allah taala nataraji atupe nasaha kidogo mama, alafu tutoe shahada. Ziko shahada 10 leo tutafikisha shahada ya 100 kama alivyosema Ustadh Juma Lomba. Tunaye Ustadh Abubakar yuko hapa. Ustadh Abubakar, simama kutoka.
Uliza mashekhe, mimi ni mwanadamu, pale ambapo pengine nitakuwa naenda makosa, bado naomba ushauri wenu ili niweze kurudi katika mstari. Hawa ndugu zangu wadogo ama watoto wangu wadogo wananiangalia mimi, nikiwa mfano mbaya tu nitaharibu na hawa wengine ambao ni wadogo. Na ndio sababu kila siku namuomba Mwenyezi Mungu asinijalie nikatoa hijabu, asinijalie nikasimama majukwaani na lugha chafu, asinijalie nikafanyia Wakwale walionichagua khiana ama nikawadhulumu. Niwafanyie kile ambacho ni cha haki. Kila siku namuomba Mwenyezi Mungu na naomba mashaka zangu waendelee kuniombea Mungu, ili safari hii ya uongozi si safari ndogo, ni leo na kesho akhera pia nitakwenda ulizwa nilipatiwa cheo ama nafasi hii nilitumia vipi. Hii nafasi aidha iniweke mahali pazuri kesho, ama nikiitumia vibaya iende kunipatia tabu kesho akhera. Na sasa hiyo ndio kitu ambacho najaribu na kiofia.
Kisinipate ambacho kitaenda kuniweka mahali pabaya. Otherwise, mimi nataka niwashukuru wafadhili wetu wa hafla hii ya leo, niwashukuru mashake zetu. Najua wanafanya kazi katika hali ngumu, ndio sababu mzee wangu ambaye amezungumza hapa akasema, gavana, naomba hawa walimu uangalie. Ingekuwa county government ama constitution inanipatia ruhusa under schedule 4 ya kuwa naweza kulipa.